Kana wanawake wengi aka. Nyie wengine sidhani kama mnaruhusiwa kuingia. Eti Diamond na hawa wa zamani hawa akina Wema Sepetu, Penny, na unataka waingie humu?
Watoke toke.
Msiingie. Yeye anataka kuongelea hawa wapya wapya. Zari, Hamisa Mobetto, Zuchu, Tanasha. Wewe jiandae kwa michambo, sio kwa namna walivyokasirika.
Kama naiona michambo ya mademu wa zamani nilopitiaga.
Lazima wakuchambe kwa sababu na wao si walitegemea kwamba utataja sifa zao humu. Ndio hivyo umesema watoke. Ila we naye sema umedeti na wanawake wengi na wewe.
Tena wengine wakubwa mili watu wazima.
Hey. Anyway, hebu tutajie sifa za wapenzi wako haraka haraka. Tuanze na Zari.
Sura yake mtaratibu, mwenye macho ya aibu.
Sura ya utaratibu. Alafu sura ya utaratibu na macho ni sifa mbili tofauti, usije ukazichanganya. Kwa sifa ya kwanza ni sura ya utaratibu, ya pili ni macho ya aibu. Lakini kweli kwa haya matukio ambayo ametupiga hivi karibuni, kwa kweli ni ya aibu. Kwa sifa ya pili ni macho ya aibu. Sifa ya tatu,
Umbo lake mahbibu.
umbo. Hiyo sipingani nayo kwa kweli, shepu kweli analo. Tena mwambie naye mwenyewe hapo ajue kabisa.
Ona lako shape da bigi bigi.
Very big. Ila kuna sifa moja hapa nashangaa uhitaji unaichelewesha bwana. Kiumri Zari si ni mkubwa?
Ila ni mzuri mashallah.
Hiyo sijakataa, si ndio maana ukaongelea sura kwenye sifa ya kwanza. Anyway, hebu tuje kwa Hamisa Mobetto. Sifa ya kwanza,
Twana pigo za tetere, usombe kichuma matembere.
pigo za tetere na ni mtaalamu wa kuchuma mboga. Sifa ya pili,
Fundi kwenye kwichi kwichi, shepo vipi kama lote.
Usichanganye sifa. Yaani ufundi na shepu ni sifa mbili tofauti. Tuanze kwanza na hiyo ya ufundi kwenye kwichi kwichi. Kwa nini unasema huyu ni fundi? Umezingatia kigezo gani?
Tukianza kesha kujigijigi, nabaki
Sawa, hiyo sifa ya ufundi kwenye kwichi kwichi imepita. Tuje kwenye shepu sasa. Ehe, shepu yake imekaaje?
Nyuma kama tsunami, jinsi kuna tetema.
Nyuma tsunami. Sasa sifa kama hizi ndio unatakiwa kumwambia huku unamwangalia usoni. Hebu mwambie tena kuhusu huko nyuma.
Nyuma kama imefunga utoneta.
Yes. Naomba sifa nyingine ya Hamisa Mobetto.
Na chuchu msumali figa nane sio saba.
Chuchu msumari. Alafu hii figa nane pia nayo inajitegemea. Yaani usije ukaichanganya hapo. Ni sifa inayojitegemea kabisa. Sasa naomba tuhamie kwa Tanasha. Tena huyu kwa kuwa ana aibu, hebu naomba utaje sifa zake huku unamwangalia usoni. Ya kwanza,
You got your mama face, yeah, pretty pretty.
pretty face. Ya pili,
Speaking from her heart time, she's so sexy.
she's sexy. Sifa ya tatu,
Akicheka sura ya kitoto.
kweli baby face anako. Na uzuri hizi sifa unazozitaja zinaonekana kabisa hapo waziwazi. Sexy body anayo, kasura ka kitoto anako, pretty face anayo. Yaani kiufupi huyu Tanasha, tunaweza tukasema
Yani she's so beautiful. Hey.
yes. Sasa hatujajua vya ndani. Je, ana usiropoke. Hiyo mwambie mwenyewe. Ehe.
Come on, you so sweet like fire.
Asante. Yaani kwa Kiswahili maana yake ni kwamba huyu ni mtamu kama mvinyo. Tuhamie kwa Zuchu. Tumeshatoka kwa Zari, tukaja kwa Hamisa, tukamalizia na Tanasha. Lakini hawa wote sifa zao hazifanani hata kidogo na huyu bibie huyu. Hata kwa kumwangalia tu.
Inawahusu nini?
Usiwe mkali. Mbona wenzio hamna aliyeongea? Sasa Diamond hapa kwa Zuchu hapa sitaki unitajie sifa zake kwa sababu najua utanidanganya tu. Ila nataka uniambie sababu ya wewe kuwa naye. Unaweza kututajia?
Kwani inawahusu?
Nataka tu nijue kwa sababu umemwacha Zari, umemwacha Hamisa, ukamwacha Tanasha, ukaenda kwa Zuchu. Yaani anakupa nini huyu?
Ananipa mambo ya pwani hadi napandisha mashi.
Ni mambo ya pwani tu. Kwa sababu kama ni utundu, Hamisa pia umesema anao. Au kuna kingine?
Kana michezo ngomani sindi mbali zombe.
Okay. Kwa hiyo hivyo ndo vitu vimekufanya uwe naye. Hawa watatu wananong'onezana, wanasema
Wanasema eti umeniroga.
kwamba Zuchu amekuroga. Hiyo siwezi kuingilia. Hebu naomba tu tutajie sifa za Zuchu ili tumalize hili zoezi. Sasa mbona unanyanyuka?
Naomba taja sifa zake na wenzie pia wasikie.
Wao inawahusu nini?
Sasa Yesi amesikia ukitaja za wenzie. Anyway, wanasema eti basi tuongelee tu hata shape.
Shepu yake mbaya hivi inawahusu?
Njoo sasa, mbona wengine ulikuwa unataja sifa zao ukiwa umekaa? Wanasema eti mbona wao wamemzidi vingi lakini upo na yeye.
Wana wivu wao.
Basi mimi najadili sasa na wake wenzie, wao ndo wataje sifa zake.
Utanikosea.
Sasa si haupo Diamond.
Niache.
Basi jamani, aingie Rayvanny na wachumba zake wawili.